Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, tumezipokea taarifa mbaya, taarifa ambazo ni taarifa za masikitiko kidogo kutoka kwa H Baba, lakini pia ni moja kati ya taarifa ambazo HAS_BILLION inaweza nikasema sio taarifa njema kabisa kwa H Baba na familia yake yote ambayo amejaliwa kuwa nayo. Jana ilikuwa ni moja kati ya siku ambazo tunakumbuka kulikuwa kuna safari ambayo ilikuwa inafanyika kutokea jijini Mbeya kuelekea kule Sumbawanga, ambapo ilibidi wafike na kuweza kuandaa moja kati ya matamasha ama show ambazo ilikuwa zinatakiwa zipigwe. Sasa unaambiwa kwa bahati mbaya, wakati ambapo Harmonize alikuwa amepanda jukwaani na kuweza kuperform video ya Uno, aliweza kufanya mambo mengi sana, na miongoni mwa mambo ambayo Harmonize aliyafanya yamesababisha H Baba kuweza kujikuta amedondoka na kuteguka. So kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba hali yake siyo nzuri, aliweza kuchukuliwa na kukimbizwa kwenye moja kati ya hospitali za karibu ili kuweza kuhakikisha kwamba anapatiwa matibabu ya haraka iwezekanavyo. Na HAS_BILLION nilivyoipata hii nikasema hii ni kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION, lakini kama wewe haujasubscribe, yani kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kuweza kututembelea hapa ndani ya HBTV, hakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uweze kujipatia habari zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Naomba nikupeleke kwenye kisa na mkasa, namna ambavyo imejitokeza mpaka H Baba akajikuta yuko chini. E bwana, unaambiwa safari ya mziki na changamoto zake bwana, na miongoni mwa changamoto kubwa ambazo sio nzuri hata kidogo ni changamoto ya kujikuta unaanguka mpaka ukiwa jukwani. Kuna baadhi ya watu wanakuambia kwamba hiyo sio changamoto. Changamoto ni pale ambapo unajikuta inapita mwezi mzima mtu hujapata show hata moja, na mtu una familia, lakini pia unategemea kuhakikisha kwamba mziki wako unafika level fulani hivi ambazo zinaweza zikakufanya uendelee kuvuma na kusikika kwenye masikio ya watu. So ni moja kati ya changamoto ambazo watu wanazisema na zinaonekana pia, japo kinzani wa maneno imekuwa ni kawaida sana sana sana. Sasa mi naomba nikupeleke moja kwa moja on point, na uhalisia ni kwamba siku ya jana kulikuwa kuna show ambayo ilikuwa inafanyika Mbeya. Kwenye ile show, kwa bahati mbaya watu hawakuweza kufanikisha kila ambacho alikuwa amekipanga, na miongoni mwa vitu ambavyo vilijitokeza ni kwamba Harmonize aliweza kushindwa kuperform show kwa muda ambao alikuwa ameweka, na sababu za msingi kabisa inasemekana Harmonize alikuwa kinyume na taratibu ambazo jeshi la polisi lilikuwa limetoa, lakini pia kinyume na kibali cha kufanya mziki huo ambacho wao walikuwa tayari wameshakiomba. Na miongoni mwa vitu ambavyo vilijitokeza ni kwamba kibali hakikuombwa na Harmonize yeye kama yeye, kibali kiliombwa na mambo ya management ya wadhamini wake ambao ni Integrated Communication, ambao waliandika barua ambayo ilikuwa chini ya mikono ya wadhamini wake ambao ni kinywaji maarufu ambacho sasa hivi kimemdhamini. So HAS_BILLION nikawa nimeipata hiyo, nikawasogezea kama story, na tayari nadhani kwa kila ambaye amepata airtime ya kuweza kupitia hiyo story basi ameshaona, lakini kama labda hujapata time ya kuweza kuangalia kile ambacho tuliweza kuweka hewani, basi unaweza ku take this time kuhakikisha kwamba mara baada ya hii video angalia video zetu pia ambazo ziko hapo nyuma ili uweze kupata habari hii kwa undani zaidi. So unaambiwa Harmonize mara baada ya kuweza kukamilisha hili Aliweza kuomba radhi, lakini pia akaweza kushukuru Jeshi la Ulinzi la Tanzania kwa kile ambacho kilikuwa kimejitokeza, na ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo kwa upande wao kwa namna moja ama nyingine vilikuwa vinaleta impact kubwa kwake. Lakini pia kwa upande wa jeshi la polisi waliweza kuweka mambo bayana namna ambavyo ratiba zilikuwa zimevurugwa na aliyekuwa amezivuruga alikuwa ni Harmonize na management yake. Hivi ndivyo ambavyo hali halisi ilikuwa, na to the end waliweza kufanikisha kila ambacho kilikuwa kinatakiwa kifanyike on time. Right now unavyonisikia ni kwamba H Baba kwa bahati mbaya, wakati Harmonize ana perform aliweza kwenda ili aweze kuonesha kidogo na yeye uwezo wake binafsi, na aliweza kwenda kwenye stage kipindi ambacho Harmonize alikuwa anaimba wimbo wa Uno, akawa anasema kile kipengele cha sehemu ya kumtaja H Baba, anakuambia kilimtoa na H Baba Uno. Uno ndio linalofanya sijui watu wavunje chaga. Uno, watu wanaojua kuimba wanaimbaga fresh sana hii sehemu. Na wakati Harmonize akiwa anaimba hiyo sehemu, H Baba aliweza kukimbia spidi kutoka kule ambapo alikuwa kwenye stage, sijui ni chuma ni chini ya stage, kwa sababu bahati mbaya ni kwamba video ilikuwa ionyeshi, so akawa amekimbia mpaka pale ambapo Harmonize alikuwa, lakini kabla hajamfikia Harmonize akawa kama anaserereka hivi, na kuserereka kukamfanya pitilize na kujikuta amedondoka, na ilikuwa ni moja kati ya event ambazo zilimshitua Harmonize, zikashtua mashabiki ambao walikuwa wamekaa pale pembeni wakataharuki nini ambacho kinaendelea, lakini pia wakapambana kuhakikisha kwamba wanamsave naye pia H Baba, lakini pia kwa wale watu wengine ambao walikuwa wamekaa pembezoni nao walikuwa wanahangaika kuhakikisha kwamba wanaona ni nini ambacho kinafanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba H Baba anakuwa salama zaidi. Na ilikuwa ni story ambavyo ilikuwa inaendelea, lakini pia kwa mjibu wa kile ambacho tumekipata right now kama ripoti kutoka kwa H Baba mwenyewe, anakiri na kusema kwamba ile ni stage ambayo alifikia kwa sababu alikuwa, wanasema wazungu, ana try, alikuwa anajaribu kufanya moja kati ya matukio mengine ya kitofauti ambayo yanaweza kumfanya aonekane pia na yeye ni creative kwa namna moja ama nyingine. So kwa bahati mbaya ikawa imejitokeza hivyo, akawa ameanguka, na taarifa zinasema kwamba aliweza kukimbizwa kwenye moja kati ya hospitali za karibu ili aweze kupatiwa huduma ya kwanza, na ikawa limefanikiwa hilo, na akawa amepatiwa pia hiyo huduma ya kwanza. Mara baada ya H Baba pia kuweza kukamilisha hilo, walihakikisha kwamba anarudi kwenye hali yake na show inaendelea. Wakati wengine wanaendelea na show kule Sumbawanga, ambapo sasa hivi wameweka kambi, wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kuipeleka show tena mwezi wa tatu kule nchi nyingine tena jirani hapa Afrika Mashariki. Basi H Baba yeye kwa namna moja ama nyingine atakuwa ameiweka hii historia kwa moja kati ya watu ambao wamepatwa na matatizo kipindi ambacho Harmonize alikuwa anaziendesha tour zake. Kwa hiyo hiyo ndo situation ambayo inaendelea kwenye maisha ya H Baba, ndo situation ya tatizo ambalo limemtokea H Baba na HAS_BILLION nimeipata. Ningesema hii ni kwa ajili yenu nyie wana HAS_BILLION. Mimi ninachowaomba tu ni kuhakikisha kwamba nyie mmetune in kupitia HB TV, lakini pia msije mkasahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili tuendelee pia kujuzana update ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania. Right now naomba niwaage, then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya update nyingine tena. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.